Hii kwa majina naitwa Mwinjilisti Fred Shirima. Huduma hii inaitwa The Grace of God International Ministry. Swala kubwa tunalenga na maisha watu yaweze kubadilika, hasa mambo ya kiroho zaidi, sio mambo ya vitu. Wiki hii tumekuandalia programu kubwa, tutakuwa na maombi ya siku 7, maombi ya kufunga na kuomba, na haya maombi yamelenga swala la ukombozi. Nimekutana na watu wengi wakisema, kwa nini hii mtumishi wa Mungu? Kwa nini hali hii? Ishi sio kwa nini hali hii. Galatia 3:13 nasema kwamba Kristo Yesu alitukomboa kwa laana ya Torati. Yesu Kristo ameshatukomboa kwa vitu vyote. Kwa nini uteseke na hiyo hali bado? Yesu bado ameshakukomboa maeneo mengi, ameshakukomboa kwa kifo cha kiroho, ameshakukomboa kwa laana ya Torati, ameshakukomboa kwa kila kitu. Njoo wiki hii tujifunze. Tutaanza maombi siku ya Jumanne. Siku ya Jumanne. Leo kama ikiwa leo siku ya Jumanne ambayo itakuwa ni tarehe 20. Tutaenda kuanza maombi ya Jumanne mpaka siku ya Jumapili. Tutajifunza ndani vile vitu ambavyo vinavyosumbua familia, ndoa kuvunjika, biashara kuharibika, maisha kutokuendelea, kuna mimba kuharibika. Unashangaa mtu ana mke mzuri, mume mzuri, lakini yeye akizaa mimba inatoka. Tutajifunza kwa undani zaidi, Roho Mtakatifu atatufunulia namna gani ya kukombolewa katika ile eneo la utasa kwenye mimba. Ukisoma ile Isaya 52 mstari wa 3 nasema, maana Bwana asema hivi, mliuzwa bure, nanyi mtakombolewa bila fedha. Tayari neema ya Mungu ipo, imemwachika kila sehemu. Upendo wa Mungu una nguvu sana, upako wa Mungu uko kila sehemu. Lakini namna gani mtu unakuta anateseka, lakini baada hii neema ya Mungu ipo. Njoo kuanzia wiki hii tarehe 20 mpaka tutaenda kwenda Jumapili ya maombi ya ukombozi. Tutakuwa na watumishi mbalimbali, tutakuwa na kwaya mbalimbali, tutakuwa na waimbaji mbalimbali, tutakuwa na kwenda kuwa na ibada maalum ya ukombozi. Ukombozi ambao tunalenga zaidi, ukombozi kwenye laana ya magonjwa. Wewe mama unaniangalia hapo saa hii, uko kwenye basi, uko kwenye ndege, uko hospitali, umeteswa na magonjwa, umetumia pesa yako yote kabisa, pesa imekwisha yote kwa sababu ya kufanya matibabu hospitalini. Usikose maombi haya ya ukombozi kwenye majira ya mwezi wa 7. Nitaenda kukufundisha namna kutoka kwenye laana ya magonjwa, namna ya kutoka kwenye laana ya kurudi nyuma, namna ya kutoka katika laana ya mimba kuharibika. Nitaenda kukufundisha vitu vyenye nguvu sana, usikose. Tunapatikana hapa Bunju A kwenye ukumbi wa Wiza Hall. Utasoma namba zinapita kwenye hiyo chini ya hili tangazo, na usikose kwenye haya maombi chochote kile, kama una shida mbalimbali. Na hii wiki itaenda kuwa ni wiki ya ajabu sana. Tutaenda kuwa na maombi ya kufunga na kuomba kwa ajili ya kuvunja vifungo vyote vya nira. Neno la Mungu linasema kwamba, kabla sijamaliza, misingi ikiharibika, mwenye haki atasimama wapi? Inawezekana naomba, unaimba kanisani kwako, unatoa sadaka, unatoa zaka, lakini bado matatizo hayajaisha. Misingi ikiharibika, sijajua msingi wa ndoa yako ulikuwaje, sijajua msingi wa biashara yako ulikuwaje. Njoo tujifunze wiki hii namna ya kukombolewa katika maeneo mbalimbali. Maana Bwana anasema hivi, mliuzwa bure nanyi mtakombolewa bila fedha. Wewe njoo, hatutakuchaji kitu chochote kile. Tutakachoweza kufundisha sisi na watumishi wa Mungu ndani ya huduma ya The Grace of God, mimi nikiwa ndio mbeba maono, ni namna gani ya kuondoka katika eneo la ukombozi na uweza kuishi maisha huru ya wokovu pasipo na mgandamizo wote. Mungu akubariki sana. Karibu hizi siku 7 za maombi haya na ibada kubwa ya ukombozi katika jina la Yesu.